Zungumza kidogo, naona leo mmeshinda ushindi kiduchu.
Nataka kujua Mzee Mpili yuko wapi, maana alisema ana watu wake. Hao watu wako wapi?
Kwa nini?
Alijitapa sana, sio nataka tumuone yuko wapi.
Na ushindi huu unauzungumziaje? Kwa sababu goli lenyewe moja, alafu kuna kadi nyekundu, labda mashabiki wa Yanga watasema nyinyi mmebebwa.
Ah, goli ni goli bwana. Hivyo yani.
Mambo vipi?
Hatubebwa.
Mambo vipi?
Safi.
Mmebebwa.
We, tubebwe wapi? Tumetisha.
Unazungumziaje ushindi wa leo?
We, yani noma.
Bwana vipi mwanangu? Mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Bwana inakuwaje?
Yanga damu damu.
Niambie umeonaje, mmeonewa ama mmepigwa kihalali?
Mwanangu tumefungwa kihalali, lakini kadi nyekundu ndio imetuponza au vipi?
Mukoko ameonyesha uchezaji wa wanamichezo au ni makosa yake?
Mukoko kazingua. Mukoko kazingua, lakini bila ile kadi walikuwa hawatoki. Wewe usimuona mwenyewe kipindi cha kwanza ile kadi ndio imewasaidia.
Kwa hiyo Mukoko ndio Yanga.
Mukoko ndio ukiacha kadi Mukoko kupewa red ile ndo ameharibu mpira. Lakini sio issue. Ngao sana tunakutana nao tunawaweka. Red kadi ndio imetuponza.
Goli lenu na la kwao vipi?
Goli la kawaida bwana. Wewe umeona goli ule goli wa Maula ule mshuti. Ule mshuti vipi ule wa Maula? Ule kamba. Ule mshuti sio poa mwanangu unajua. Ile goli la kawaida tu, hamna kona ni set piece kapiga kichwa, lakini Mukoko ndo ametuponza red card. Bila red card ile walikuwa hawatoki. Ndio mimi naona nomo tu. Bila red card walikuwa wachomoki mzee.
Bana poa.
Cheki washikaji kule.
Inaitwa Mzee wa Mikito Channel. Yuko wapi Mzee wa Mikito, Mzee wa Mikito? Oh, mambo vipi? Unaongea na Mzee wa Mikito hapa, ni aje?
Ni poa, ni poa, ni poa.
Niambie mambo yanakuaje?
Mambo 50 50 100 100.
Umechapa umeshinda?
Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda.
Una uhakika?
Mimi ni goli moja goli bosi.
Goli moja tu Simba mnacheza.
Hilo ni goli goli. Hilo ni goli, hakuna goli moja kikubwa kwa tumechukua kombe. Tumekuwa mabingwa wa FA, Azam Federation Cup.
Mmemfanyaje Mzee Mpili?
Mzee Mpili kaweka kwenye kichupa kafungiwa, kapelekwa Rwanda kwa Burundi. Mzee Mpili mwepesi.
Bwana kwaje, mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje? Njoo hapa. Njoo hapa, njoo sogea. Sogea kwenye mwanga. Bwana inakuwaje, mambo vipi?
Safi, habari.
Bwana niko Dodoma na mashabiki hapa. Mfuatiliaji wa channel ya Mzee Mikito, niko na mwamba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kimbunga.
Zungumza kwa nguvu, vipi, umefungwa au umeshinda?
Nimeshinda.
Mbona watu wanasema wewe ndio Mzee Mpili?
Hapana, anadanganya, mimi ni Simba damu.
Wewe umeanza lini kushabikia Simba?
Na tangu mwaka 1999.
Watu wanakuzomea umeamua kuhama, sio?
Hapana.
Wewe mbona unasema wewe Mzee Mpili wewe?
Hapana, mimi tangu siku nyingi ila hapana, napenda utani hawa.
Huyu mamluki huyu Yanga, mamluki.
Huyu unajuaje?
Namjua huyu si Mzee Mpili. Huyu ndo Mzee Mpili. Huyu ndo Yanga huyu Yanga.
Kumbe wewe ndio Mzee Mpili wa Dodoma.
Hapana, wao ongo. Hapana.
Na mtazamaji wa channel ya Mzee wa Mikito, leo tuko Dodoma, tunaendelea kuzungumza na wananchi hapa, wanatuambia jinsi matokeo yalivyokuwa. Tuone tuhamie chimbo moja ambalo limechangamka sana. Oye, inakuwaje? Bwana mwamba vipi? Wekundu umetisha, unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Goodluck Mzee Baba.
Bwana tuko mitaa ya Dodoma, nimekutana na wajanja hapa. Inakuwaje, hebu niambie.
I say na feeling kubwa sana na Simba baba. Tuliwaambia Simba hawezi kufungwa mara mbili hata siku moja. Wewe mzee Mpili si yuko wapi? Atatembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu. Simba baba yao.
Mzee Mpili mnamuogopa, mbona mnamtajataja?
Yule mzee atakuwa na wajukuu zake. Anakuja sasa hivi na anatamba tamba ile kizembe. Simba ndio baba yao. FIFA yenyewe, rais wa FIFA anaijua Simba. Yanga julikana kwa amani. Wewe. Na back to back miaka 10. Si minne, sita mbele hapo. Mpaka wenyewe atajuta.
Bwana poa sana.
Hamna shida.
Njoo vipi?
Safi vipi? Nisonge na mimi niongee basi.
Mambo vipi?
Safi.
Niambie matokeo vipi? Angalia kule.
Matokeo kama kawaida, Simba mnyama ameibuka na ushindi.
Umepokeaje ushindi?
Ushindi ni furaha tu kwa sababu hao walituotea mechi hiyo tulijifunga wenyewe, sasa hivi wamevamia mali ya Wagiriki. Kwa matokeo yameingia.
Mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Bana inakuwaje?
Freshi.
Tusogee kidogo hapo.
Haina noma.
Inakuwaje? Ushindi unakubali au unakataa?
Ushindi na ukubali kwa sababu mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda.
Nyinyi mlikuwa na Mzee Mpili, inakuwaje?
Mzee Mbisi, unaona kama hivyo mambo yalivyotokea. Kadi nyekundu ndio iliyotugharimu.
Kwa hiyo Mukoko ndo Yanga. Kwa hiyo Mukoko angekuwepo ushindi upo.
Ushindi ungekuwepo hata sasa hivi dakika 90 zingeongezwa 120.
Lakini zaidi ya hapo yote ya yote tunakubali tu matokeo.
Na mzee Mpili angekuwepo.
Mzee Mpili angekuwepo. Mzee Mpili yupo. Mzee Mpili si yupo Kigoma katangulia. Yanga timu kubwa.
Katikati ya mji wa Dodoma, katikati ya mji wa Dodoma, mtazamaji wa Mzee wa Mikito. Inakuwaje? Nimeona tena.
Naitwa Joyce.
Ushindi umeupokea?
Ushindi nimeupokea kwa furaha na nilikuwa na matumaini nao kabisa kwamba Simba ni timu kubwa nchini Tanzania. Kwa hiyo Yanga walikuwa hawezi chochote kuhusu sisi.
Mzee Mpili alikunyong'onyeza wewe?
Hapana, ni mambo ya kawaida. Dakika 90 ndio mambo yote.
Asante.
Asante sana.
Bwana, kama kawaida tuko Dodoma. Dakika ngapi zimefika?
Vyema kabisa, tumewajibu kile kimoja cha wiki ile. Ingiza.
Imeingia hicho kidude mwanangu.
Yaani kimezama. Bahati mbaya tunataka tuwape hivyo ili watu heshimu zaidi, lakini sasa wamebahatisha hiyo kimoja kinawatosha kwa leo.
Bana, asante.
Haya, kombe tumelibeba.
Tisha sana. Bana, mambo vipi, inakuwaje? Mbona kinyonge sana? Hebu njoo. Inakuwaje?
Safi fresh mzee baba.
Mbona umetoroka wewe kabla game haijaisha?
Nipo muda wote.
Imekuwaje umepigwa?
Mgumba akapata mimba bwana, ani mate mji mzima.
Wewe unamlalamikiaje mtu ambaye amechukua makombe mawili mbele yako?
Baba mimba akasema mate mji mzima. Kila mtu ajue.
Lakini hebu zungumza kiuhalisia. Simba amekupiga kiuhalali ama
Ngoja nikwambie ukweli.
Tuzungumze.
Sikiza sisi Yanga tulikuwa tuko vile kadi ile refa katuhujumu bwana, refa bwana.
Ni refa au mkoko?
Refa ndo kazi angampa kadi ile kadi ile ilikuwa sio kadi nyekundu ile pale. Refa ndo katuhujumu.
Hebu sema mkoko ni refa au mkoko?
Mimi Yanga damu of course, ile kadi wana ni halali. Halali ni sawa, game tushindi wa fresh. Ni kweli.
Inakuwaje, mambo vipi?
Poa poa poa.
Namba unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Umepokeaje ushindi wa Simba?
Nimepokea ushindi wa Simba kwa furaha sana.
Unazungumziaje kadi ya mkoko, imewabeba ama ni halali?
Ile ni kadi halali kwa sababu konga kisheria hairuhusiwi. Hata asingempata mchezaji ingekuwa kadi tu.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Dakika mbili simepata. Mambo inakuwaje?
Fresh, ni aje mwanangu?
Safi, namba unaitwa nani?
Naitwa Reima.
Hebu tuambie ushindi umeupokeaje, maana nimekuona una shangwe kubwa.
Kubwa, yani Simba kwa kweli. Simba jembe, Simba, yani mchezo ulikuwa mgumu kwa kweli. Lakini kipindi cha pili Mwenyezi Mungu amejalia heri, Simba tumetoka na ushindi. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Kikombe mara ya 5, Mwenyezi Mungu amejalia heri, wachezaji wako imara, wako vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Unawapa ujumbe gani mashabiki wa Yanga?
Nawapa ujumbe kwamba watasubiri sana. Mpaka tutachukua mara 10, watasubiri sana.
Mzee Mpili alikunyima usingizi.
Mzee Mpili hawezi kuninyima usingizi mimi kwanza. Mimi nakwambia Mzee Mpili hajaninyima usingizi sababu kwanza simuamini yule mzee mimi. Ni janja janja nyingi Mzee Mpili. Mimi ndo nakwambia sasa. Mzee Mpili janja janja nyingi. Oh, lakini mimi shabiki wa Kindaki.
Kwa nini janja janja? Kwa nini janja janja?
Janja sasa inaonekana tu kwanza mzee ashazeeka yeye na mpira wapi na wapi. Anataka kutufanyia sisi vijana tukae tusionekane kwamba tunapenda. Yaani sio nikwambiaje, sina hata cha kueleza hapa.
Wewe mwamba kashangilia sana, inakuwaje?
Mkuu. Leo Leo Jibe Tilema.
Unaitwa nani?
Eh bwana, kwa kitu kimoja. Leo tumefanya makubwa sana. Tumetukana sana. Tumezalishwa sana. Simba ni timu kubwa brother. Sio sana hao Topolo. Watu wote mara mbili. Sisi ni Simba, sisi ni Simba brother. I have nothing to say. Hii ni Simba. Hii ni Simba brother. Tufanye makubwa kubwa. Simba ni club, ni brand kubwa. Simba iko mbali, level zetu ni kina Al Ahly, akina Barcelona, Man City, level zetu hizo sio hao, ni njia kwenda mbele sisi. Tunashuhudia mwenyewe piga
Mzee Mpili alikunyima usingizi.
Amenisumbua sana. Lakini kuna kitu kimoja, Simba ni Simba.
Una ujumbe gani kwa Mzee Mpili?
Atulie. Msimu ujao. Wao wameenda kimataifa na sisi. Tukutane msimu ujao. Watafika wapi wao kama sisi kufika mbali? Tukutane CAF Champions League.
Umeshinda lakini.